Mjadala mkali umeibuka bungeni kuhusu sakata la sukari ambapo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amembana Waziri wa Kilimo Hussein Bashe aeleze kwa kina kuhusu mabadiliko ya sheria ambayo yanalenga kuupa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA mamlaka ya kuagiza sukari ili kukabiliana na upungufu unapotokea nchini. Baadhi ya wabunge wamesema kufanya hivyo ni kuua viwanda vya ndani, lakini Waziri Bashe amewatoa hofu kwamba NFRA itaagiza sukari pale tu wanapotokea upungufu wa kwamba nchi ikifikia hatua ya kujitosheleza na sukari, wakala huyo ataagiza sukari kutoka nje. Mimi ni Ezekia Mtewero kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Nataka kuelewa jambo moja. Hii National Food Reserve Agency. Reserve Kiswahili chake nadhani ni hifadhi. Inaitwa mamlaka ama inaitwa nini ya hifadhi ya taifa ya chakula? Inaitwa wakala. Wakala wa nini? Hebu sema kwa Kiswahili.
Mheshimiwa Spika, ni wakala wa uhifadhi wa chakula wa taifa.
Sawa. Kama sukari ikiwa sehemu ya chakula. Kuna sentensi moja hapa umesema, maana tutakuja kwenye kutunga sheria, waheshimiwa bunge, lazima tutunge sheria ambayo wote tunakuwa na uelewa sawa sawa. Umesema mtaongeza kifungu kwenye yale marekebisho ama maboresho ya sheria kwamba hakutakuwa na uingizaji wa sukari nchi ikijitosheleza kwa sukari. Kama huyu wakala kazi yake ni kuhifadhi nchi, kama haikuwa na gap. Kwa mfano sasa hivi si mna hifadhi ya mahindi? Kuna tatizo la mahindi hapa nchini? Tuna tatizo la mahindi hapa nchini.
Hapana Mheshimiwa.
NFRA na mahindi haina.
Inayo.
Kwa hiyo sukari tutakuwa hatuhifadhi, ila mahindi, maharage, kila kitu tutahifadhi isipokuwa sukari. Kwa sababu kama ni sehemu ya chakula, manake na yenyewe inahitaji ihifadhiwe ili inapotokea changamoto iwepo. Ama sukari ni maalumu.
Mheshimiwa Spika, logically unachokiongea ni sahihi. Kwa hiyo katika discussion tuliofanya na wenzetu wa kamati ya budget, serikali iliona kwamba ili tuweze kufika mahali kuifanya kamati ya budget kuwa na confidence kwamba, kwa sababu hofu ilikuwa ni kubwa, tukasema kwamba pale ambapo nchi inakuwa imejitosheleza, ina surplus, basi NFRA hatofanya kazi ya kuagiza, kwa sababu function tunayompa mojawapo ni kuagiza at this moment.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini kwa sababu linakuja kwa sura ya kutunga sheria, nitasubiri nikiona hicho kifungu. Kwa nini? Kwa sababu kama tumeipa kazi hiyo hii hifadhi, huyu wakala wa kuhifadhi chakula, alafu vingine vyote ahifadhi isipokuwa sukari. Alafu sukari mvua itakapotokea tutasema mwaka huu hakukuwa na gap, tulijitosheleza katika soko. Kwa hivyo ndio maana kwenye ghala letu hakuna sukari. Sina hakika kama huko ndiko tunakotaka kufika. Nafikiri tunataka kwenda mahali ambapo kama ambavyo mahindi yakikosekana serikali inapeleka mahindi sokoni kusaidia bei isipande, ndivyo ambavyo inapaswa kuwa kwenye hifadhi ya sukari pia, kwa sababu huyu ni wakala wa hifadhi na anahifadhi chakula. Namuona mheshimiwa mbunge nyuma kule amesimama, Mheshimiwa Manyinyi.
Asante. Nadhani Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri amesema vizuri sana kwamba ile sheria hii ambayo tunaitunga itafanya kazi moja tu, kuhakikisha pale penye gepu ina intervene. Na sasa kwa sababu saa hizi viwanda vyote vinazalisha, hatuna gepu, na sukari tani zisizopungua 70,000 ziko njiani zinakuja. Sasa NFRA wakubali waanze kutunza hiyo sukari katika hiki kipindi ambacho hakuna gepu, ili hivi viwanda viweze kufanya waweze kuendelea kuuza sukari. Maana tofauti na hapo bei yao Ni kwamba itakuwa juu ambayo ni 125,000, bila kodi itakuwa 102,000. Hii ya nje ambayo haina kodi itakuwa 115,000. Sasa ili waweze kufanya kazi, basi serikali iitunze.
Umeeleza, naam, umeeleza vizuri sana. Bei ya sukari Malawi ni shilingi ngapi mfanyabiashara? Na bei ya sukari Zambia, na bei ya sukari Kenya, na bei ya sukari Uganda ni shilingi ngapi? Yaani hapo tunalingana ama tuko tofauti na hizo nchi? Subiri kwanza, namuuliza mheshimiwa mbunge, ana taarifa zote. Labda kama kuna mtu anataka kumsaidia. Mheshimiwa, bei unazijua za sukari?
Mimi bei inayojua Mheshimiwa Spika ni bei ya sukari ambayo ni imported na bei ya sukari ambayo ni ya hapa nchini. Hizo zingine sina taarifa kamili.
Haya. Aha, haya, Mheshimiwa Mwijage anataka kutusaidia. Tusaidie bei za sukari mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, bei za sukari duniani hutofautiana, na huu ukanda wa chini ambao umeurefaa Malawi, Swaziland, South Africa, mmiliki wa kiwanda ni mmoja au ni ndugu wawili. Kwa sababu gani? Na viwanda vyao vimeshamachua. Yaani ili unapozalisha sukari, kiwanda kinafika kimesha machua, na ndiko phase vinapokwenda viwanda vya Tanzania, ile productivity imeshakuwa kubwa. Kwa hiyo ukishindana na vile viwanda utakuwa na disadvantage. Ndio maana mimi serikali hii iliwahi kunituma nikaenda kuomba zile nchi zisilete sukari kwenye nchi hii, walinituma mimi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.